إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إني فرطكم على الحوض، من مر علي شرب، ومن شرب لم يظمأ بعده أبدا، ومن شرب لم يظمأ أبدا. ليردن علي أقوام أعرفهم ويعرفوني، ثم يحال بيني وبينهم فأقول إنهم مني، فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. فأقول سحقا سحقا لمن غير بعدي، سحقا سحقا لمن غير بعدي. رواه البخاري. أيها المسلمون، hadithi niliyoitaja baada ya muqaddima ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari ambayo ipo katika sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatutahadharisha kutokana na uzushi au na bid'a katika dini, na anatuonyesha hatari ya kuzua jambo lolote katika dini hii ya Uislamu, dini iliyokamilika. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni faratukum ala alhawdhi, mimi nitakuwa wa mwanzo wenu kwenda kunywa maji niliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameandaliwa siku ya kiyama mto wa maji ambao ataenda kunywa yeye na wale waliomwamini na wale waliofuata sunna zake. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi hii, anasema inni faratukum ala alhaudhi, mimi ndiyo nitakuwa wa kwanza kwenda kunywa maji yale, kwenda pale katika chemchemu ya mto wa maji ambao umeandaliwa kwa ajili ya Mtume salama na wale waliomfuata siku hiyo ya kiyama. Hasa yeye ndiyo atakuwa wa kwanza kwenda katika mto ule wa maji. Anasema faman shariba man marra alayya shariba, yoyote atakayejaliwa kufika katika maji yale basi atakunywa. Waman shariba lam yadhma abadan, na yeyote atakayejaliwa kunywa maji haya hatopata kiu milele. Akasema Rasulullah, la yaridanna alayya aqwamun, siku hiyo sasa kila mmoja atataka kunywa maji hayo kwa sababu ya dhiki za siku ya kiyama, ikiwepo jua kusogezwa karibu na watu. Kwa hivyo watu wote watakuwa wanahitajia yale maji. Rasulullah anasema watakuja watu wakitaka kunywa maji yale, aarifuhum wa yaarifuni, watu ambao mimi nawafahamu na wao wananifahamu. Kisha akasema thumma yuhalu baini wa bainahum, lakini watu hao watazuiliwa, ntazuiliwa watu hao wasinsogelee, watu hao watafukuzwa na malaika.
Na malaika wa Allah wasisogelee mto ule wa maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kisha mimi nitasema, yani Mtume, innahum minni, hakika hawa mnaowafukuza ni Waislamu wenzangu, ni katika umma wangu. Innahum minni, ni katika umma wangu, waacheni na wao wapate kunywa maji haya katika siku hii nzito ambayo hakuna maji zaidi ya hayo. Mto ni mmoja tu wa Mtume sallam aliyoandaliwa yeye na wale walioenzi sunna zake. Basi malaika watamjibu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, kwa hakika wewe hujui yale waliozua baada ya wewe kuondoka. Malaika wanamtajia Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kuzuiliwa watu kunywa maji, kunywa katika mto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba watu hao wamezuiliwa kwa sababu walizua, kwa sababu walizusha bid'a katika dini. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa, hadithi hii inatuonyesha hatari ya kuzua katika dini mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufunza. Dini yetu kama tulivyotangulia kusema katika Ijumaa iliyopita ni dini iliyokamilika, imejitosheleza. Hatutakiwi kuongeza chochote katika dini hii wala hatutakiwi kupunguza chochote. Kwa hivyo wale wenye kuzua sasa ibada za ziada, mambo ambayo hakuyafunza Rasulullah, wataadhibiwa siku hiyo ya Kiyama kwa kufukuzwa na malaika katika mto wa maji wa Mtume salama aliyoandaliwa yeye na wale waliofuata sunna zake. Wazushi wote watatimuliwa, watu wa bid'a. Huu mto wa maji umethibiti katika Qur'an na Sunna. Katika Qur'ani Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, ndiyo mto huu, kwamba tumekuandalia mto ulioko Janna, utakuwepo siku hiyo ya Kiyama. Lakini pia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anausifu mto huu wa maji, anasema haudhi masiratu shahrin, mto wangu ni mrefu, ni mkubwa, una masafa usawa wa kutembea mwezi mzima. Akasema mauhu abyad min al-laban, maji ya mto huo ni meupe kuliko maziwa. Warihuhu atyabu min al-misk, na harufu ya mto huo au ya maji ya mto huo harufu yake ni nzuri kuliko harufu ya miski. Hii ni wasfu, ni sifa ya mto ambao Mtume salama kaandaliwa kwa ajili yake na wale waliomfuata sunna zake, kwamba ni mto wenye maji meupe kuliko maziwa na maji yake yana harufu nzuri kuliko harufu ya miski. Akasema wakizanuhu kanujumin fi samaa, na huo mto wingi wa glasi zake ni kama mfano wa nyota mbinguni. Ni mto uliojaa glasi, umezungukwa na glasi za kunywea maji hayo. Lakini sasa watu watazuiliwa siku hiyo, pamoja na kuwa watu wako katika dhiki, wanahitajia maji, na watakaozuiliwa hapa kama ahlul ilmi walivyotafsiri hadithi hii, si kwamba eti ni makufari peke yao, hapana, bali wanaingia waloritadi wote, waloritadi wakaacha Uislamu. Kila Muislamu ambaye ameacha dini yake ajue kwamba atazuiliwa katika mto huu, kunywa katika mto huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ya Kiyama. Yeyote aliouacha Uislamu akartadi kwa jambo lolote lile, ima kwa maslahi ya kidunia, ima ni ndoa au vitu vya thamani za kidunia ambazo mara nyingi watu huacha Uislamu kwa ajili ya vitu hivyo, basi mtu atazuiliwa hapa siku hiyo ya Kiyama. Lakini pia vile vile sio walioacha dini tu wanaokusudiwa hapa au walioritadi, na wazushi pia. Ahlul ilmi wakasema na wazushi waliozua baada ya Mtume sallallahu kufariki, wakaingiza mambo mbalimbali ambayo hakuyafunza Rasulullah katika dini hii, nao pia watazuiliwa kunywa katika mto huu ambao Mtume salama kausifu kwamba maji ni meupe kuliko maziwa na harufu ni nzuri kuliko miski na una glasi nyingi kama vile nyota mbinguni. Pia akasema yeyote atakayekunywa maji haya basi hatopata kiu milele. Ayuha al-ikhwatu fillah, bado huu ni mfululizo Ni mwendelezo wa khutba zinazokemea uzushi katika dini, hasatan katika mwezi huu wa Rajab. Huu ni mwendelezo wa khutba hizo kama tulivyokuwa tukitaja katika aljumua iliyopita. Ayuha alikhwatu fillah, wa min albid'i allati yaf'aluha ba'dhu an-nas fi shahri Rajab alihtifalu bilailati as-sabi' wal 20 min Rajab. Katika jumla ya bid'a, mambo yaliyozuliwa katika mwezi huu yaliyozushwa ambayo hakutufunza Rasulullah, ni watu kusherehekea usiku wa 27 wa mwezi wa Rajab. Leo hii tupo katika tarehe 12 ya mwezi wa Rajab. Sasa ifikapo tarehe 27 kuna bidaa hiyo, kuna watu wamezua sherehe ya kizushi, sherehe ambayo mtume wetu hakutufunza. Ayuha al-ikhwa, maneno haya hayana maana ya kukashfu dini ya mtu au i'tiqadi ya mtu yoyote yule, bali haya ni maneno ambayo yanatakiwa kila Muislamu ayazungumze. Maneno haya ni wajibu juu yetu Waislamu wote kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuzitetea sunna zake, lakini pia kuzifata sunna zake. Na haya ndiyo mapenzi ya dhati. Lazima tumuhami mtume wetu, na kumuhami ni kama hivi sasa, kupinga kila analozuliwa ambalo hakulifunza. Kwa hivyo jumla ya uzushi ni watu kusherehekea au kuzusha sherehe kama hiyo. Unapofika usiku wa 27 katika mwezi wa Rajab, kuna sherehe hiyo inayoitwa ni sherehe ya kusherehekea tukio lililotokea, jambo lililotokea katika historia ya Uislamu, jambo la Isra na Mi'raj. Watu wakasema kwamba jambo hilo lilitokea katika usiku wa 27 wa Rajab, japokuwa si sahihi kama nitakavyokusomeeni baadhi ya fatwa za wanazuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo laiti hata ingethibiti kwamba jambo hili lilitokea ndani ya mwezi wa Rajab tarehe 27, bado ingekuwa Waislamu sio sawa kwetu kusherehekea siku hiyo au usiku huo, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kutufunza sherehe ya aina hiyo katika maisha yake. Hakuna sherehe inayoitwa sherehe ya tarehe 27 au sherehe ya usiku aliyosafirishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis, kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Baitul Maqdis ulioko Falastini. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja tukio hili ni maarufu, na wala sio sehemu yake kwamba kuanza kueleza kisa cha Isra na Mi'raj kama zilivyo mimbari za watu wa bid'a katika wakati huu. Katika wakati huu watu waliozua jambo hili sasa ndo wakati wa kuelezana Isra na Mi'raj, kile kisa kizima. Sisi hatupingi tukio lile la kutolewa Mtume sallallahu salam kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Ni tukio lililotokea katika Qur'an na Sunna, limeelezwa katika tarehe ya Uislamu. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ametakasika aliyemsafirisha mja wake kutoka Makka usiku, ndani ya usiku mmoja mpaka msikiti wa Palestine Baitul Maqdis, akaenda mpaka Mi'raj, akaenda mpaka mbingu ya saba. Mtume salama akaenda akakabidhiwa swala hizi tunazoswali kila siku, akabidhiwa swala 50 zikapunguzwa mpaka zikafika swala 5 kwa rehma ya Mtume salama juu ya umma wake. Kwa hivyo tukio la kwenda kukabidhiwa swala 5 lipo katika sheria, ndo linaitwa tukio la Isra na Mi'raj. Hizi swala 5 tunaziswali, Mtume salama alizifungia safari, ilikuwa ni safari maalum. Pia hii inaonyesha utukufu wa hizi swala 5 na umuhimu wake, tofauti na ibada zingine. Hii ni ibada ambayo ilikuwa na safari rasmi. Mtume salama akaenda kukabidhiwa swala 5 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ayuha al-ikhwa, lengo letu sio kueleza kisa hichi kama nilivyosema, kwa sababu baadhi ya ahlul ilmi wametaja kwamba pia ni katika bid'a kulielezea tukio hili katika mwezi wa Rajab, ndio ikawa ndio khutba zetu kueleza tukio hili vile lilivyokuwa. Lakini ikiwa kueleza kwetu ni kwa lengo la kutahadharisha watu na uzushi unaofanyika, hapo hakuna shida. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa, usiku wa Isra na Mi'raj ndio huo. Isra ni Mtume salama kutolewa Makka mpaka Palestine katika Baitul Maqdis, katika msikiti wa Palestina wa Baitul Maqdis. Na Mi'raj ni Mtume salama kutoka pale Baitul Maqdis mpaka mbinguni, ndio inaitwa Mi'raj. Sasa ilitokea ndani ya usiku mmoja. Safari ndefu kama hiyo Mtume salam aliifanya ndani ya usiku mmoja na akarejea Makka. Akiwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis aliletewa mnyama aitwaye Buraq ambaye ametajwa katika hadith. Jibrili alikuja na mnyama anaitwa Buraq, na Mtume salama akampanda mnyama yule mwenye spidi za ajabu ambazo hazijawahi kuonekana, mnyama anayetua ambaye hatua yake inakanyaga pale anapoangalia, pale uono wake unapoishia ndipo anapotua. Kwa hivyo Mtume salama akabebwa katika mnyama yule. Ndio sasa leo tukaletewa uzushi wa picha za Buraqi kwamba ana mabawa mawili, sijui kuwa ana sura ya mtu ana nini. Huu wote ni upotoshaji huu. Na Muislamu hatakiwi kuweka makatuni kama haya katika nyumba yake. Ni khurafati hizi, ni mambo ya upotoshaji. Hakuna picha ya Buraqi. Nani alimpiga Buraqi picha? Japokuwa amesimuliwa katika hadithi wasifu wake, baadhi ya hadithi. Kwa hivyo hizi ni khurafati, tunatakiwa kuziondoa. Mtume salama akafika Baitul Maqdis katika msikiti wa Filistini, akatua pale na Buraqi, akamfunga Buraqi pale Baitul Maqdis, akawaswalisha manabii pale pale msikitini usiku huo huo mmoja. Kisha baada ya hapo wakamwacha Buraqi pale pale, akaletewa chombo maalum watakachopanda yeye na Jibrili waende mbinguni kwa ajili ya kwenda Mtume salama kuona miujiza mbalimbali na kukabidhiwa ibada ya swala tano na mambo mbalimbali aliyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au katika matukio aliyoyaona ndani ya usiku ule ni mengi mno, matukio ya miujiza ya ajabu ya ghaib ambayo Allah akamfunulia. Hivyo akatoka pale na Jibrili kwenda mpaka mbingu ya saba. Sasa safari hii ayuha al-ikhwa, haijulikani ilitokea mwaka gani na ilitokea mwezi gani, wala haijulikani ilikuwa tarehe ngapi. Hasa iweje leo hii ati watu waseme kwamba sherehe hii au historia hii na kisa hichi kilitokea tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, aliyakuwa ni jambo ambalo hakuna hadithi inayosema hivyo. Hata mwaka wenyewe wanazuoni wametofautiana, hakuna kitu kilicho sahihi katika kuelezea tarehe maalumu au siku au mwaka au mwezi ambao kulitokea tukio hili, haujulikani huo mwezi. Na Allah ana hikma kubwa kutusaulisha mwezi huo na siku hiyo, ni siku isiyojulikana. Hasa mnasherehekeaje? Wengine wakasema ilikuwa katika wanazuoni sasa, wakasema ilikuwa mwezi wa Shawwal, yani mwezi unaokuwepo baada ya Ramadhani. Wengine wakasema ilikuwa katika Ramadhani ndipo lilitokea tukio hili. Wengine wakasema wakaitaja hiyo Rajab. Wengine wakasema Rabiul Awwal, ule mfungu wa Maulid, wakasema ndiko kulitokea tukio hili. Hasa ni tukio lisilojulikana, lina utata, haijulikani lilitokea tarehe ngapi, mwezi gani. Hasa iweje wewe usherekee usiku kama huo na hujulikani huo usiku? Kwa hivyo bidaa hiyo yaja mbele ya macho yetu, na si eti si labda huko nchi za wenzetu tu, hata huku huku kwetu, kila sehemu kwenye watu wazushi wanazua jambo hilo na bidaa hiyo zinafanyika. Wengine wanaweza kesha usiku mzima, subiri ifike tarehe 27 ya Rajab, utaona uzushi utaanzwa kusambazwa katika sehemu mbalimbali. Sherehe imefika. Sherehe gani? Tukio la Isra na Mi'raj ndiyo lilitokea katika mwezi huu. Wataanza kusema hivyo. Lakini sasa cha kusikitisha, mpaka baadhi ya kalenda hata huku mitandaoni ukiangalia unaona zinaonyesha, ukiangalia tarehe kalenda ya Kiislamu utaona kwamba Rajab Ikifika tarehe 27 utaona wameandika Isra na Mi'raj. Kadhabu, kadhabu, wamesema uongo, hakuna kitu kama hicho. Nani alikwambia kwamba Isra na Mi'raj ilitokea tarehe 27 ya Rajab? Je, una hadithi yoyote ya Mtume salama ambayo ni sahihi? Au katika Qur'ani, je, kuna aya iliyoeleza kwamba usiku huo au tukio hilo lilitokea ndani ya usiku wa 27 wa mwezi wa Rajab? Hakuna ushahidi wa wazi. Nisome fatwa ya Ibn Baz alipokuwa akikemea bidaa hii, anasema wa hadhihi al-laila allati hasala fiha al-Isra wal-Mi'raj, na usiku huu ambao Allah kaeleza kwamba Mtume salama alienda Isra na Mi'raj na akarejea Makka ndani ya usiku mmoja. Hasa huo usiku sasa uliotajwa, lam yati fil ahadithi sahiha ta'yinuha, hazijakuja hadithi sahihi zikisema usiku huo ulikuwa ni lini na ni tarehe ngapi. Hakuna hadithi sahihi, la fi Rajabin wala fi ghairihi, si katika Rajab wala katika miezi mingine. Hakuna mwezi unaojulikana kwamba hapa ndipo kulitokea tukio hili au tarehe hii ndiyo lilitokea tukio hili. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah, wa kullu ma warada, na kila hadithi ambayo imepokelewa inazungumza fi ta'yiniha, inayotaja kwamba tukio la Isra na Mi'raj lilikuwa tarehe fulani au mwaka fulani, fahuwa ghairu thabit, hadithi hiyo si ya sawa, haijathibiti. Hayo siyo maneno ya Mtume ani Nabii sallam inda ahli alilm bil hadith, haijulikani kwa ahlul ilmi kwamba hiyo ni katika hadithi. Walillahi alhikma albaligha fi insai nnasi laha, na Allah ana hikma kubwa kuwasaulisha watu kuuficha usiku huo. Ana hikma kubwa Allah, ana sababu zake. Laiti watu, anasema walau thabata ta'inuha, hata kama ungejulikana usiku huo ni tarehe fulani na ni mwaka fulani, lam yajuz lilmuslimina an yakhussuha bishay'in min alibadat, isingefaa bado kwa Waislamu kusherekea usiku huo au kuhusisha na ibada maalumu, bado isingefaa hata kama ingejulikana ni mwezi fulani na ni tarehe fulani ndiyo ilitokea tukio hilo. Walam yajuz lahum an yahtafilu biha, na haitofaa kwa Waislamu kusherekea usiku huo. Kwa sababu gani? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, kwa sababu Mtume salama na masahaba zake lam yahtafilu biha, hawakupatapo kusherekea usiku huo. Hakuna sherehe ya kusherekea Isra na Miraj. Hayo ni mambo ya uzushi. Walam yakhussuha bishai'in, hawakuhusisha kwa chochote. Anasema walau kana al-ihtifalu biha amran mashru'an labayyanahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li ummatihi imma bilqawli wa imma bilfi'l. Laiti ingekuwa kusherehekea sherehe hii ipo katika sheria ya Uislamu, basi mtume wetu angeshatufunza. Ayuha al-ikhwa, hakuna kitu ambacho mtume salama akasahau kutufunza katika dini yetu. Ukiambiwa jambo hili halimo katika dini, jiepushe nalo, kaa nalo mbali. Dini hii si ya kujitungia mambo tu kwamba kila mtu ana uhuru wake wa kuanzisha chake anachokiona au sherehe anayoiona. Hapana, dini hii sisi tunafata ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni, tumeamrishwa tufuate wala tusizue. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie thabati katika haki na katika sunna. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ba'd. Amesema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, ikhraju al-usati min al-ma'siyati ila al-bid'ah la yusamma hidayah, kuwatoa watu katika maasi ukawapeleka katika bid'a. Mfano ukawalingania watu waliokuwa wakifanya madhambi, mathalan walikuwa walevi, wanazini, wanafanya mambo machafu, ukawalingania ukawatoa katika maasi ukawapeleka katika bid'a, hiyo haiitwi wameongoka, sio hidayah. Umewatoa katika maasi lakini wameenda katika uzushi. Na ndivyo kwa masikitiko makubwa ndugu zetu wengi wamekwenda huko, wametolewa ndio katika maasi, wameacha Ulevi au maasi mbalimbali, lakini sasa wameenda tena katika bid'a. Yani ni kama mfano wa mtu ameruka haja kubwa, ameruka haja ndogo akanyaga haja kubwa. Unaruka haja ndogo tena mbele unakanyaga haja kubwa. So, ulikuwa unaruka nini? Afadhali ungebaki kule kule ukanyage ile ile haja ndogo kuliko kwenda ukanyaga haja kubwa. Sasa haina faida yoyote. Mtu kaacha maasi tena kaenda katika bid'a, anatufu katika makaburi, anasujudia makaburi. Sasa wewe umeacha nini? Afadhali ungebaki hata katika ulevi mara mia, kwa sababu sasa huku unaenda kufanya ushirikina. Kuna bid'a zingine ni ushirikina wa wazi, kama bid'a za kutukuza makaburi. Kwa hivyo ndiyo shekhe akasema kuwatoa watu katika uzushi ukawapeleka katika eti kuwatoa katika maasi ukawapeleka katika bid'a hakuna faida yoyote. Hiyo siyo hidaya eti ameongoka. Umeongoka nini? Wapo watu wanasema mimi nilikuwa bwana, ungeniona zamani nilikuwa mtu mbaya sana mtaani mimi zamani. Sasa hivi ukoje? Unamdhikiri Mtume sallam, unafanya bid'a ambazo hakuzifunza. Ikifika mfungu wa ngapi fujo na nini, unakwenda katika makaburi unatufu, unatoa sadaka katika makaburi ya masharifu, sijui waja wema na vitu kama hivyo, mambo mbalimbali chungu zima ya uzushi. Hasa umebadilika nini? Hasa huku uliko sasa hivi ni kubaya zaidi kuliko kule ulikotoka. Kwa hivyo akasema shekhe akiendelea na maneno yake akasema, wal-asi min ahli sunnah, na mtu muovu katika watu wa sunna, khairun, ni bora mtu huyo, min al-abid min ahli al-bid'i, kuliko wafanyaji ibada wa bid'a. Sasa mfanyaji ibada wa bid'a, yeye anafanya ibada ndiyo, lakini ibada zile hakuzifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni ibada hiyo tena, hakuna ibada hapo. Kwa hivyo afadhali yule anayemkosea Allah lakini ni mtu wa sunna kuliko huyu ni mfanyaji ibada lakini ibada zile ni za kizushi, hazimo. Na kama tulivyotaja hadithi ya Mtume salama alivyosema kwamba man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, fa atakayefanya jambo lolote ambalo halimo katika dini atarejeshewa yeye mwenyewe. Kwa hivyo huyu tena hata haitu mfanyaji ibada, ibada zake ni za upotoshaji, haziafiki mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ibada ya hivyo haitokufaa chochote. Bali wewe kama utaenda ufukuzwe na Mtume sallam katika ile haudhu yake, katika ule mto wake wa maji, utakuwa na faida gani siku hiyo? Utakuwa katika hali gani? Kwa hivyo maneno haya yanaonyesha ubaya wa kuzua jambo lolote lile katika dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashataja akasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale wenye kukhalifu mwenendo wa Mtume. Hii ni aya, wachukue tahadhari kubwa, watapata fitna hapa duniani. Fitna wanazuoni wakasema ni shirki, kwamba mtu vile anavyofuata matamanio yake atakuwa akiabudu nafsi yake, anafata matamanio ya nafsi. Kwa nini? Kwani kuna ubaya gani? Anaangalia nafsi yake inapenda nini, haangalii Mtume kafunza vipi na kaelekeza vipi. Wengine wakasema ni mabalaa na dhiki. Watu wakiacha sunna, jamani, dini inakuwa ngumu. Kuacha sunna ni kufanya dini kuwa ngumu, kufanya bid'a ni kufanya dini kuwa ngumu. Angalia katika sunna mambo rahisi kabisa. Mtu amekufa kafia mji wa mbali na kwake nyumbani ni mbali, sunna inasema mzikeni tu huko huko, msijichoshe. Mzikeni Muislamu pale alipofia, ikiwa ndugu zake Waislamu wapo, dhiki za nini? Angalia sasa uzushi unapotupatia tabu katika dini. Watu wanaweza safiri kutoka huko hata nchi za nje, wanasafirisha maiti mpaka ije izikwe hapa hapa katika mji wake alipofia. Dhiki zote hizi za nini? Kwa ajili ya kukhalifu sunna ya Mtume wa sallam, kwa ajili ya kuacha mwenendo wa Mtume wa sallam. Ndio fitna zenyewe sasa hizi. Watapata fitna wenye kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume wa sallam. Pia Allah akasema au wataenda kupata adhabu iumizayo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Atujalie tuwe ni wenye kufata sunna na kujiepusha na bid'a. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur wa aqimis salat.
الله أكبر الله.